Nachukua fursa hii kwa heshima kubwa kuomba uzungumze na waliokuwa mbele yako, wana hamu kubwa ya kukusikiliza nini utakachowaelekeza, na kuomba tafadhali uweze kuzungumza.
Maulana mawalia Allah, Maulana mawalia Allah, hasara yaumul qiyama.
Makusanya, mjumbe wa Baraza ya Ulamaa Taifa, kaimu shehe wetu wa mkoa, mashehe mbalimbali wa mikoa jirani, mashehe wote ambao wako hapa, viongozi wote na waumini wote, salamu alaikum. Mimi nianze kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba na mwaka huu tumefika karibu ya kwanza mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu imekuwa ni utamaduni wetu hapa. Mimi sasa niko hapa katika kazi nikitumika mwaka wa 4 sasa, na tokea nimefika ratiba hii imekuwa ni ratiba ya kudumu. Na Sheikh Kabeke hapa ndugu yangu ameelezea. Ninafikiri dhana hiyo ya kukaribisha mwezi mtukufu kwa kama hivi tunavyofanya ndio dhana halisi inayoweza kutusaidia badala ya dhana zingine zote hizo za kukaribisha mwezi mtukufu. Lakini kubwa ni wapongeze sana uongozi wa BAKWATA mkoa na jumuiya nzima ya Waislamu kwa mambo ambayo yanafanyika hapa mkoani. Tunazungumzia kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ni takriban wiki moja tu inayokuja. Lakini si hayo tu yanayofanywa na BAKWATA au na jumuiya ya Kiislamu hapa mkoani. Kuna kazi za elimu zinafanyika, kuna kazi za afya zinafanyika, biashara mbalimbali za watu binafsi, za jumuiya zinafanyika, ambazo mwisho wa siku zinachangia sana kwenye maendeleo ya mkoa wetu, lakini maendeleo ya watu wote kwa ujumla wake, bila kujali kama ni Muislamu au sio Muislamu. Lakini imesemwa hapa kwamba tuna wajibu mbalimbali. Mimi nirudie tu kusema kwamba serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli inatambua sana mchango wa jumuiya ya Kiislamu, kwa sababu jamii yetu ndio ilivyoumbwa. Tukifika kwenye matukio kama haya tunaweza kutofautishana, wale wanaojua kusoma vitabu rasmi vya kidini na wengine sisi tusiojua kuvisoma. Lakini tukitoka hapa nje, kwa mazingira na utamaduni wetu, hatuko tofauti. Mara nyingi tunachanganyika, na hili ni utamaduni mkubwa, ni urithi mkubwa ambao lazima tuudumishe. Unatuletea baraka sana, kwa sababu hata kwenye familia zetu tumechanganyika sana, na huo ndio msingi wa amani ya nchi yetu, kwa sababu hakuna namna itatokea vita ya kidini Tanzania, la sivyo watu wa familia moja sijui watapigana vipi, kwa sababu tumeoleana, tumezaliwa, tumekuta ndugu na hatushangaani. Na mimi nafikiri hili linatakiwa kurithishwa sana kwa kizazi hiki cha sasa, kwa sababu aina ya malezi tulionayo sasa hivi haitilii mkazo. Wengine tumeambulia, Pamoja na kuwa sio wazee, sio vijana sana, lakini wazazi tulivyokuwa tunalelewa, mimi nakumbuka, mimi nimezaliwa Kariakoo pale. Nilikuwa rafiki zangu wa Kiislamu tunaenda nao mafundisho kanisani, lakini na mimi nilikuwa naenda madrasa na nilikuwa naogopa sana, kwa sababu mwalimu wa madrasa waliokuwa naenda rafiki zangu alikuwa anachapa sana. Kwa hiyo na makonzi na kuvutwa masikio. Kwa hiyo ilikuwa wakiniambia twende bwana, nasema tukashirikiane kugongwa. Lakini ilikuwa ni kitu cha kawaida, wala wazazi hawashangai, unawatania wenzako, unajua. Na mimi nafikiri katika dini tunavyoendelea kuiendeleza, lazima tuone jamii zetu tunaweza kuimarisha utangamano kwa hali gani. Sasa hivi haifanyiki sana. Lakini kubwa lingine ni elimu kwa vijana wetu, na elimu haianzii tu darasani kwenye shule rasmi. Kuna mtu aligani mashairi akawa anaeleza staili za uvaaji. Kuna wakati watu hawakumsikia sana, lakini ile si elimu ya darasani peke yake. Wazazi wanaona watoto wanavyovaa, lakini wako majumbani kwao, lakini hawakemei sana. Matokeo yake sisi kama serikali, sababu mfumo wetu ni tofauti, wakati mwingine tunahangaika sana kukamata vijana, lakini si kazi ya serikali kukaa inakamata kamata watu wake, kwa sababu hiyo ndio nguvu kazi. So kisha kwa umeichukua umeifungia, manake unarudisha maendeleo ya nchi yako nyuma. Tukishirikiana, manake nchi itakuwa na amani zaidi na utulivu utakuwa mkubwa. Lakini kubwa, tuanze kujenga misingi ya kuelimisha watoto na vijana nyumbani. Mkurugenzi wako hapa amesema hata kusali kwenyewe, na si mimi sisemi kwenye Uislamu, mimi ni Mkristo, lakini nashuhudia hata kwenye Ukristo kusali ni shida sasa hivi. Watu hawajui kusali. Lakini mimi na rafiki zangu Waislamu saa zingine nawatania, lakini ndio nawaambia. Unafika mahali unawaambia bwana, mimi sijawahi kukuona wewe unasali vipi? Na Muislamu ni sala tano. Sasa unafanya kama utani, lakini ndio ukweli. Sasa ni shida, na mtu ambaye hamjui, anamjua Mungu kwa jina tu, wewe unaitwa Hamisi, wewe unaitwa John, lakini kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa utaratibu rasmi uliopo huwezi, inakuwa imani hii inakuwa kidogo ni dhaifu. Kwa hata kwenye madrasa tuone watu wetu, vijana wetu wanafundishwa dini vizuri zaidi na kujua wajibu wao. Mimi najua Ramadhani imekaribia, niwatakie kila la heri. Mwenyezi Mungu awasimamie, awape nguvu ili Ramadhani iweze kupita kwa amani. Wakati wote tumesaidiwa sana kupewa mawaidha na kushauriwa, na mawaidha yale yamesaidia watu wote, sio Waislamu. Mambo yanayohubiriwa wakati huo, yanayofundishwa wakati huo, yamekuwa ni mambo ya maana sana kwa kila binadamu. Tuendelee viongozi wetu kutuelimisha, na sisi kama serikali tutakuwa pamoja kama ambavyo imekuwa wakati wote. Kwa niaba ya serikali ya mkoa, sisi tutahakikisha kwamba kunakuwa na amani wakati wote, na pale tutakapohitajika kushirikiana kwa lolote, basi tusisite kushirikishana. Na niwatakie kila laheri katika maulidi hii. Wale waliosafiri wakati wanarudi makwao, basi warudi salama. Mungu awalinde. Assalamu alaykum.